Umetoka kuangalia movie ndani.
For sure. Ndo tunatoka mzee ndo.
Hapa unanisikia eh? Fresh.
Okay, Barnaba, umetoka kutazama movie ndani.
For sure. Ndio.
Niambie kwanza ulivyoiona movie ndani. Tunatoboa Hollywood.
Tunatoboa. Tunatoboa. Unajua changamoto zipo, lakini mara nyingi wanaokosoaga chakula sio wapishi. Aliyepika ndo anajua hata ya kufanya kwa chakula mpaka kukuletea mezani. Kwa binafsi pongezi kwa timu nzima Wanene, lakini pia shout out to customer wamecheza wale Dragons, wale majanki wako na speed nzuri, lakini pia the good thing hamna watu wanafanya moves za action bongo. Kwa hiyo that's the good picture na character nyingine ambayo ameiona. I'm for sure a 19% kwenda Android wamepatia sana. To be honest, wamefanya vizuri. Soundtrack Wanene wako the best kabisa. Ukisikiza soundtrack, sauti walivyokuwa wanachukua, hata action street wanavyopiga zile drone nini. Sisi watu wa muziki tunajuaga ma shot shot, ukiona unaona kabisa watu Anskana anajua kabisa Anskana pale, lakini Anskana hapa safari kazidiwa.
Umeona
Kwa kikweli pongezi kwa timu nzima. Mimi binafsi nimependa kwa sababu industry inakuwa. Unajua zamani ya mambo tulikuwa tunakuja hapa kupremiere ma movie ya Ulaya, tunakuja watoto wanakata makadi kila siku. Sasa why not tusikate na sisi kuangalia movies za kibongo? Lakini nimefurahi tu kwenye level ambayo tunaweza kuanza ku approach hata watu wekee Netflix pia au tuwe tena na Netflix kama alivyosema waziri. Kwa shout out to them, lakini binafsi mimi napongeza sana kwa sababu hatua za mwanzo ni nzuri. Mapokezi ni mazuri. Binafsi kama mpenzi mzuri wa movie nimefurahishwa na nikiona majanki wenzangu na achievement ni kubwa. Kikweli sina cha kuzungumza zaidi kwa hongera.
Okay, kwa tafsiri hiyo hapo tutegemee kumuona 2021 Barnaba katika movie yoyote ama tamthilia?
You should expect. Yani hiyo tegemea. Kwenye movie lazima niingie mwakani. Alafu mimi nitakuwa nafanya movie lakini ni comedy, mimi ni mieyusho kinoma. Yani movie zangu nataka nafanya watu kama kina Ringo, Tini White, Mkojani, kala vizuri.
Okay.
Kingwendu, yani hao watu ndo nafikiria kufanya nao. Na nafikiria sana kufanya comedy. Nafikiria, lakini comedy ambazo zitakuwa strictly cinematics ambazo zinafundisha.
Yeah, so utaifanya kama Barnaba akiwa na, I mean, ile lebo yake, inamaanisha usimamizi wa management yake, ama atafanya na watu wengine ikitokea?
To be honest, nimeongea kama it's came up speech. Wow. It's not really wow, like wow. Lakini sio excited kusema naweza nikasemea mipango.
Yeah.
I'm not ready, lakini Mungu ni moja ya mipango naifikiria.
Okay.
Kwa sababu namna muziki wangu ninavyobadilisha 2021 nitakuwa nafanya nyimbo lakini zitakuwa zina sinema, ni kama movie lakini ni nyimbo.
Okay.
Kwa hiyo zitakuwa zina muendelezo. Kwa mfano unfortunately pia nyimbo zangu nyingi ukisikia unasikia ni mamovie yameimbwa. Mapenzi jeneza, unasikia kabisa mtu amebiduliwa, unawaza shot ya mtu kumbidua na alivyobiduliwa, unaona vitu kama hizo. Kwa as you can see, Mopao ukisikiza mangoma yake una Lava Boy, unapata story vitu kama hizo, unaona vizuri. Nafikiria kufanya hivyo vitu, nafikiria kufanya mambo na uwezo wa kufanya vitu. Kwa Mungu akijalia nikiwa ready nitasema. Nimeongea kama wazo tu.
Okay. Tumesema kwamba nyimbo zako ni kama movie na zinakuwa na mwendelezo. Tulikuona hivyo kwenye Siri pamoja na Vanessa Mdee, ile na Cha Usiku pia pamoja na Vanessa Mdee.
Ndio. Cha usiku.
Umekuwa ni mtu wa karibu sana kufanya kazi na Vanessa Mdee. Sasa hivi, I mean, mwaka huu Vanessa Mdee ni miongoni mwa wasanii aliotangaza kwamba kuachia muziki. Pengo la Vanessa Mdee katika muziki wa Barnaba.
Nimefanya kazi na Mimi Mars kwenye albamu yangu inaitwa Refresh Mind album Kamato jisikia kuna Mimi Mars ndani. Na guess what? Video na pengo la Vanessa Mdee yangu ambayo yuko busy kidogo na Bwasheme. Mimi Mars amerecover. Ngoma yetu inaitwa You Okay, one of the best song ambayo nadhani itakuwa na video nzuri sana 2021. Katika video zangu ambazo ziko very critical kidogo ni Are You Okay featuring Mimi Mars. Pia kuna Barnaba featuring Maria Kalini, Barnaba featuring Lina Yesaidu. Na kwenye albamu yangu kuna warembo wa kutosha, kwa hiyo 21 naichungulia kwenye jicho jingine la tatu. Eti jicho la tatu manager linakaa wapi? Hajui. Lakini for sure naamini mimi ndio mfalme wa kufanya magoma na mademu, na nikipiga madude na mademu hajawahi kufeli. Yani tangu Njia Panda, Wrong Number, Siri, Cha Usiku, utagundua vizuri Mopao is the best. Kwa hiyo tunaamini what we believe in, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri tu.
Sawa sawa. Bwana Barnaba, mwaka 2020 umekuwa mwaka wa mafanikio kwa watu wengi sana, lakini kwenye kiwanda cha muziki tumepata hasara kubwa sana. Tumempoteza Vanessa, tumempoteza Jolie. Sababu inakuwa nini ya wasanii?
Wamefariki
Hapana, katika muziki wetu sisi wameweza kujitoa.
wako ni mmoja, wako ni mmoja, wako ni mmoja.
Ndio watu wanajiuliza, unadhani tatizo lipi ambalo linasababisha wasanii wa kike kuwa hivi na
Hajaacha game, hajaacha. Vanessa, msijai kuona kauli ya Vanessa amesema ameacha muziki. She's my sister. Ukiquote speech yake amesema hajaacha game. Ameenda break. Kwa mimi ninavyomwona Vanessa kama alikuwa likizo anarekodi album hivi. Namuona kabisa 2021 anafumuka na mangoma na mavideo. Namuona yuko kwenye hilo jicho. Sababu ukisikiza nyimbo ya timu ipo, back vocal amefanya, video Vixen na pia Na she's very happy. Na Izana ilihitaji break kidogo ya ku refresh ubongo wake kama as we come up, refresh mind. Alienda break yule kidogo, hadi aweza acha muziki. Wewe Vanessa anapenda, wewe Kiru aweza acha muziki.
Sasa mdogo wetu kutoka Tanzania House of Talent.
Jolie si alipost tu mtandaoni, sijazungumza naye. She's my sister, yule ni deeply sister kwenye familia, mimi ni mzaa pale. Hajaacha muziki. Siwezi kumquote mtu kwenye social publicity. Kama amehakiwa account, kama anafanya kiki, kwa hiyo ni siwezi kusema. Nikimuona kwenye interview anasema nimeacha game, siku nitasema nitakuwa na cha kuzungumza. For now a distance hajaacha, kwa sababu tangu aseme Instagram namuona anapost matangazo, biashara zinaendelea. Kwa hiyo kikweli for instance na wanatuchezea tu akili.
Anyways, Barnaba, inaonekana unawasaidia wasanii wengi sana wa kike. Nini kinachowafanya sometimes wakate tamaa kwenye muziki wao?
Hiyo no, mimi ni kwa experience yangu ndio wanawake wanakutana na changamoto nyingi sana tofauti na sisi wanaume. Rushwa ngono kwenye muziki, kuandamwa kwa kutumika kimiili yao ndio rushwa ngono tunazungumzia. Lakini pia strategically mtoto wa kike inakuwa ni ngumu sana kwenye industry tofauti na wanaume. People that come in to take advantage, wadau, mabosi, wakurugenzi pia na vitu kama hizo, presenters na watu wengine mbalimbali, na nyinyi washika vipaza pia. Ela vizuri. Kwa hiyo to be honest wanakutana na mambo mengi, kubwa ni rushwa ngono. Kwa hiyo changamoto zinakuwa ngumu, wanashindwa kufika sehemu fulani kwa sababu watu wanawekea vizingiti, akimnyima tena mwili, mambo yanakuwa hapo. Lakini tunahitaji girls that are powerful, kwa hiyo tunahitaji girls that fly, tunahitaji wanawake, na for sure wako warembo wengi, lakini sio wanamuziki wengi wa kike. Nisikize vizuri, kuna warembo wengi kwenye muziki, kwenye industry ya muziki, ila sio wafanya muziki. Kwa hiyo tunahitaji waje wengi, muelekeze. Tunahitaji waje wengi, tunahitaji tuwe nao wengi, wapewe nafasi. Mimi unaona Barnaba nasaidia sana wanawake kwa sababu wananiita daddy na mimi nawaita toto. La vizuri. I love them, they respect me and I respect them. Sijawahi mtongoza mwanamke mwanamuziki. Sijawahi date na mwanamuziki, ni date kama nilidate basi ni miaka hiyo sana zamani, yani zamani sana anaanza muziki.
Na picha zako tunazo.
Haina hata maana kuzungumzia tu. We don't need to create another content. Kwa hiyo lakini mahusiano yangu ni watu wa kawaida, relationship zangu za kawaida, lakini napenda kusaidia wanawake kwa sababu najua hata wanapata. Nishashuhudia watu wakiwa wanateseka. Kwa hiyo ndio maana unakuta wanawake wengi wanamkimbilia Mopao. Na kwenye karama ya mkono wangu mara nyingi nikisaidia wanawake wanafanikiwa. Kwa hiyo na mimi napenda unakuwa daraja sehemu mabinti wanafanikiwa. Naacha legacy, alama nzuri, ukimsaidia Misa, Shilole ameenda, Ruby ameenda, Lina ameenda, Rachel ameenda. Watu wengi, hamna msanii wa kike hajapita kwa Barnaba, hamna.
Okay, tukiacha ambao tunawafahamu, labda mwaka 2021 tuna mpango wa mtoto wa kike.
Yani mimi na mpango, nikiona Zuchu amefanikiwa mbili grad, pongezi kwa Diamond. Nikiona Ibra kutoka Konde Gang amefanikiwa na furahi, nikiona Tommy Flavour. Unajua the bad thing is hatuwezi kutengeneza industry kwenye kukua kama hatuheshimu a new generation. You can be number one, huwezi kubaki kuwa number one all the time. Kijiti lazima tupokezane. Si ndio? Kwa hiyo the good thing ni Barnaba anayemtengeneza Barnaba mwingine, ni kitu kizuri sana. Mimi I'm really glad kuona mtu kama Alikiba anamtengeneza Tommy Flavour ambaye atatengeneza kina Tommy Flavour 10. Nafurahi kuona Diamond ambaye ametengeneza kina Lava Lava, kina Harmonize wameenda, wametengeneza kina Ibra, wanatengeneza kina Chidi, ala vizuri, kina Alikiba wanatengeneza kina Tommy, kina watu wengi, kina Zuchu wanakuja, Techi anatengeneza kina Jolie, kina Maria Kalini. Ndio kitu kizuri. Kwa hiyo industry ikipata vizazi na vizazi, halama kina Barnaba, sisi wengine kina Alikiba nani, kina haiwezi kufa, kina Ben Pol haiwezi kufa.
Sawa. Dhana ya mashabiki hao hao katika wasanii ambao umewataja wanakuja vizuri pia. Kuwashindanisha na kuwatafutia beef za chini chini, unaichukulia?
Hayo ni ya kwao. Mimi si hayo ni ya kwao. Mimi ninachoamini ubaya wake ndo narudia, yani saa nyingine nyinyi wenyewe mnashika vipaza ndo mnaharibu huku game. Wala vizuri, saa nyingine mnapatia, mnaweza msione, lakini unajua kukanusha habari ni habari tayari, japo inakuwa sio habari kamili. So it's better you can be silent. Ukisema mimi sijatembea na mtu fulani kwenye kipaza, kitaandikwa Barnaba akanusha hajatembea. Kwa hiyo inakuwa sio habari kamili, lakini ni habari tayari imeripotiwa. It's better ukosekane tu. Kwa hiyo nadhani tuache mambo ya kusindanisha. Fulani haiwezi kuwa fulani kwa sababu kila mtu ana resistance yake. Ngoja nikwambie, dunia inakimbia.
Ulimwengu unakimbia, teknolojia inakimbia, ila kimbia kwenye speed unayoweza. Usikimbie kwenye speed ambayo wewe utaanguka tu, utajikwaa, utaumbuka. Kwa hiyo naona sio sawa kulinganisha watu, kila mtu ana kodi zake, kila mtu ana heshima yake, kila mtu ana, alafu pia hatuwezi kufanana riziki. Kwa hiyo lazima tujue hiyo.
Okay, na Barnaba, tuzungumzie concerning Refresh Mind ambayo ni albamu yako imetoka.
Anyways, ndio.
Nadhani hii ni albamu ya pili kwa mimi kutoka nimeanza kukujua kwenye muziki. Ulikuwa na Gold lakini una Refresh Mind. Hivi karibuni kupitia kipindi cha Wazee wa Mbanga cha Mwijaku pamoja na Sudi, walikuoji lakini then wakaenda kwa baba yako ambaye anakaa Kigamboni.
Ndio. Kigogo.
Kigogo. Baba bwana amelalamika. Moja ya kitu kulalamika ni kwamba hausapoti familia.
Ndio.
Hela ya mwisho anayokumbuka ulipeleka 170,000 ya kwake, 30,000 wakagawana. Okay? Lakini Mwijaku akarudi Jumamosi yake baada ya show akaandika kwamba anakutaka wewe mapato yatakayopatikana kwenye albamu yako uweze kuisaidia familia. Ulipata kuiona hii habari na baada ya kuiona?
Niliona, lakini kwanza nitaomba nisirijibu hili. Nisirijibu kwa sababu unfortunately limekaa kifamilia zaidi. Na wote mmekaa hapa, si mmezaliwa na mama zenu na baba zenu. Mnajua mzazi akosei, eh? Mzazi akosolewe, si ndio? Aliongea, he is really my dad, baba yangu mzazi kabisa. Kwa hiyo nina akili zangu timamu. He is really dad, sio baba yangu fake. Kwa hiyo sipendi kulizungumzia na sitalizungumzia. Lakini ninachofahamu kwa kijana wote ambao umelelewa kwenye mila na desturi na una nidhamu, mzazi akosole, mzazi akose. Kwa hiyo na sisi ni binadamu. I believe in Jesus for everything what I'm did. I thank God for everything. Let's push the good life, maisha yanaendelea. Mimi na mzee wangu ninachojua hatuna matatizo, hatujawahi kupishana. Na familia yangu iko vizuri. Mengine niliyasikia na kuyaona kama mlivyosikia. Kwa hiyo siwezi zungumzia kitu ambacho nimekisikia kitu.
Okay, usingekuwa mwanamuziki uliplani kuwa mwalimu hivi?
Nisha plan kwa mwalimu, fundi, makenika, mbeba vyuma, mtengeneza nywele, mama ntilie.
Kwa kumalizia hii hapa. TID hivi karibuni ametoa angalizo kidogo kutokana na joto la daa kidogo tupunguze kokoto.
Tuna ile hapa sikokoto.